BMG pamoja daima.
Mradi huu unaotekeleza barabara hii ambayo mkataba utatiwa saini leo tunautekeleza chini ya mradi wa Tanzania Strategic Cities, ni mradi wa miji, uendelezaji miji na majiji Tanzania. Na kwa hiyo utekelezaji wa mradi huu unahusisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami na uwekaji wa tabaka za taa za barabarani, lakini pia na maeneo ya kuwekea mabirika ya taka ngumu zinaitwa skip pads. Barabara zitakayojengwa ni Sabasaba Kiseke Buswelu kilomita 9.7 ambayo ndio eneo hili tulipo, lakini kuna barabara ya Isamilo Mji Mwema Big Bite kilomita 1.2, kuna barabara ya Makongoro Junction Mwaloni Kigoto kilomita 1.2. Mkataba wa kazi hii unasainiwa leo kati ya kampuni ya Sinohydro Corporation ya China na halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Muda wa mkataba huu ni miezi 15 na mkandarasi mshauri ni kampuni ya Nimeta Consult ya Dar es Salaam. Nimeta Consult. Huyu ndio atakuwa ni mshauri wa mradi, atafanya kazi hii kwa niaba yetu, na Fuko atakuwa anawafuatilia kwa karibu, kwa sababu baada ya kujengwa tutakabidhi TARURA barabara hizi. Kwa hiyo hawa ndio Nimeta, ndio washauri. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba muwafahamu. Asanteni. Faida zipi zinapatikana katika mradi huu? Kwanza, itarahisisha usafiri kwa wananchi na mizigo, hususani kata ambazo mradi huu unapita. Utakuza shughuli za kiuchumi, utapunguza msongamano wa magari na tutaimarisha shughuli za kijamii kama shule, hospitali na masoko. Kwa hiyo ndugu zangu, barabara hii ilikuwa ni kero sana. Mheshimiwa diwani ilikuwa ni kila mara anisumbua. Barabara ya Kiseke ilikuwa ni kila siku. Leo ahadi iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu baada ya kuombwa na Mheshimiwa mbunge leo inakamilika. Mheshimiwa diwani, tumejibu, serikali imejibu maombi yako ambayo walikutuma wananchi. Mheshimiwa Mstahiki Meya na wananchi mlioko hapa, halmashauri kama alivyosema mhandisi wa barabara za mijini na vijijini, tunao mipango ya baadaye. Naomba vema pia ikafahamika. Tunao mpango wa kujenga barabara kwa kiwango cha lami Mboga Mboga pale Buswelu kwenda Ibinza Nyamhongoro kilomita 9.3. Tunayo barabara ya Meko Kangae Makaburini Buswelu kilomita 4.5. Tunayo Pasiansi Lumala Kiseke, kianza kwenye kituo kidogo cha polisi pale soko la Pasiansi, itajengwa pia kwa kiwango cha lami ni kilomita 3.4. Tunayo Msumbiji Kiseke PPF ni kilomita 3.3. Tunayo barabara itakayoungana na hii inaitwa Buswelu Busenga Igoma, ili mwananchi anayetoka uwanja wa ndege au anayetoka Musoma anaenda airport au kuja maeneo haya asiwe na sababu ya kuingia moja kwa moja mjini Mwanza kwa maana ya Nyamagana. Atapita pale Igoma mnada wa ng'ombe wa zamani, atapita Kibusweru, atakuja Kiseke, mwisho atamalizia na Ilemela. Barabara nyingine ni Nyasaka Buswelu. Nyasaka ni pale kanisa la Roman Catholic kupitia shule ya msingi Nyasaka, itapanda hiyo barabara kuja Buswelu.
Tunaishukuru Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kwa kutupa fursa ya ujenzi wa barabara hii ili tuonyeshe mchango wetu katika maendeleo ya manispaa ya Ilemela.
I'm very faithful that we will contribute a lot for our local communities, make our construction in good quality, and complete our work within limited time.
Nina imani kwamba tutaweka mchango wetu katika hili kwa ujenzi wa barabara kuhakikisha kwamba tunaijenga kwa ubora na tunamaliza mradi huu ndani ya muda wa mkataba.
Localization is one of our priorities during our construction period. So we will hire a lot of local people to join us Together to make our work better, and I will make sure that our company will do our best to make our contributions for not only for the authorities, but also, most importantly, for our local people's own benefit. Thank you.
Sisi kushirikisha jamii ndio mpango wetu mahususi, na tutafanya hivyo si kwa halmashauri tu, bali hata kwa wananchi, kuhakikisha kwamba kazi yetu inafanyika kwa uzuri. Basi tunachukua nafasi hii kualika wananchi kwamba pale ambapo kuna fursa mkaribie, tushirikiane ili na nyinyi mweke mchango wenu kwa faida ya jamii. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you.
Thank you. Asante sana.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwa anatoa sapoti ya juu sana katika wilaya yetu. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa mbunge na watu wengine wote ambao wanashiriki katika kuleta maendeleo katika wilaya yetu. Mimi leo nimefurahi sana kwa sababu katika miaka mingi tulikuwa tunawaza PPF Kiseke lini itakuwa na lami. Kwa hiyo kwa kusaini mkataba huu na nikiwa mtaalamu mmojawapo wa masuala ya barabara, tutashirikiana sana na wenzetu kuhakikisha barabara hii inaweza kutekelezwa kwa wakati, lakini kwa viwango stahiki ambavyo vitakuwa vimepangwa kuhakikisha barabara hii inakamilika. Kwa hiyo viongozi wangu, mimi nashukuru sana na nawapongeza sana kwa juhudi zote ambazo mnahakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa.
Kwa niaba ya Nimeta Consult tunaahidi kumsimamia mkandarasi kulingana na mkataba ulivyosainiwa. Muda wa utekelezaji ni miezi 15. Tutahakikisha mkandarasi hazidishi hata dakika moja.
Katika kupita kwa barabara hii Sabasaba Kiseke to Buswelu Center, a distance of 9.1 kilometers, 7.9.7 kilometers, ilipaswa kutoa fidia ya shilingi milioni 636. Hadi asubuhi hii nazungumza, manispaa yangu kwa makusanyo yote ya ndani tumekwisha toa fidia milioni 436, na niombe niwahakikishie kandarasi tutakuwa pamoja pale panapostahili kwamba kwa vikwazo, please come and see my office when you have a problem. Thank you very much. Ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba barabara hii itapitika, lakini kubwa nitoe rai kwenu. Haya mambo yanafanyika kwa ushirikiano, kama kauli mbele yetu inavyosema, Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Lakini mwenye mali wanasema hivi, CCM ni yetu, tushirikiane kujenga, na Tanzania mpya, CCM mpya. Sawa sawa, ndugu zangu. Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi, naomba nikuhakikishie kwamba baraza langu lote la manispaa ya Ilemela na madiwani wake wataendelea kuwa waadilifu kama walivyoahidi kwenye Chama cha Mapinduzi, na atahakikishia kwamba miaka 5 pana mapinduzi ya kutosha kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali ikiwemo miundo ya barabara inayotekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa. Naomba tuamini.
Hii barabara tutafanikiwa sana kwa sababu tulikuwa tumezoea makorongo nini, mpaka abiria mwingine ulikuwa na yani unaona kwamba huwezi ukambeba kwa sababu ya barabara kuwa mbovu, lakini sasa hivi hapa na bei itashuka, na bei itashuka ya gharama ya bodaboda. Tunashukuru sana kwa hilo.
Naamini nitanufaika kwa sababu tutapata wateja wengi na tutafanya shughuli sasa bila wasiwasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa uongozi wa huyu rais wetu John Pombe Magufuli kwa ajili ya hapa kazi tu. Ni vyema kweli ametutengeneza kama mkandarasi alivyosema kuhusiana na hii barabara itaanza tarehe 15. Tunaona ni vyema kwa sababu hii barabara ilikuwa inasumbua sana. Hata mtu ulivyokuwa ukimwambia bwana unaenda Kiseke kuanzia Sabasaba ilikuwa inasumbua sana. Wakati mwingine abiria tulikuwa tunawakataa. Barabara ilikuwa ina makorongo, huwezi kwenda popote. Hata ukivaa nguo nzuri ukipita gari hata ikikupita unatoka umechafuka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii awamu ya 5 kwa kutujengea barabara ya Kiseke.
Tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ahadi yake na ambayo sasa imetimia siku ya leo. Na tumwendelee kumwombea Mheshimiwa mbunge na wakazi wote wa manispaa ya Ilemela kwa ushirikiano wa pamoja. Mungu awabariki na niwatakie afya njema. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.